Yaani nguvu ya Mungu inapokuja kukuondolea umateka wako, inaweza ikapelekea kile ambacho kilikuwa kiko juu yako kikakaa chini yako. Mfano mzuri ni hii tent ambayo ninaikanyaga hapa kwa miguu. Cameraman, songea karibu. Mfano mzuri ni hii tent ambayo iko hapa kwa madhabahu. Kuna kipindi ambacho tenti hii ambayo iko hapa juu ya madhabahu ninayoikanyaga ndio tulikuwa tunaitegemea kama paa. Tenti hii ndio tulikuwa tunaitegemea kama paa. Na sometimes tungechapwa na jua proper, sometimes tungenyeshewa na mvua proper, na muda mwingine tenti hii ilikuwa ikinyeshewa ilikuwa inaanguka. Lakini Mungu akamimina nguvu yake, pakafanyika mabadiliko. Tenti ni ile ile, kilichobadilika ni utendakazi wa Mungu. So ndio maana ninakuambia ya kwamba wakati ambapo Mungu anamimina nguvu yake maishani mwako, wanaweza wakakujua yule yule, lakini roho itendayo kazi ndani yako inakuwa sio ile ile. Wanaweza wakasema huyu ndio yule yule alikuwa analala barabarani, huyu ndio yule yule alikuwa anaomba mikate, huyu ndio yule yule aliyekuwa amelemewa na mihadarati. Lakini leo tunashangaa tunaposikia maneno ya uhai yakiwa yanatoka ndani yake. Leo tunashangaa tunapomuona anaombea wagonjwa na anapona. Leo tunashangaa tunapomuona akihubiri Injili na Yesu anaidhibitisha kwa matendo. Oh my God, neno hili likabebe nguvu ya unabii kwa maisha ya mtu. Wakati ambapo neno hili linaingia kwa anga ya mtu, likafungue mtu, likatoe mtu katika hali ya umateka.